Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo tumezikusanya siku hii ya leo kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Tuone yale ambayo yanajiri na yale ambayo yanaendelea kugonga vichwa vya habari mbalimbali hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, kama bado hujaungana na sisi unaweza ukafanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza button ya subscribe, kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa. E bwana, hatima Babu Tale kujulikana Ijumaa kwenda jela ama kulipa fidia ya shilingi milioni 250. Yes, hatima ya mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Shaban Taletale maarufu kama Babu Tale sasa itajulikana Ijumaa Novemba 17 mwaka huu, wakati Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam itakapotoa uamuzi wa shauri la maombi ya kumpeleka jela kutumikia kifungo. Babu Tale ambaye ni mmoja ya wakurugenzi wa kampuni inayojihusisha na shughuli za burudani Tip Top Connection Company Limited yuko hatarini kufungwa jela kutokana na kushindwa kumlipa mhadhiri wa dini ya Kiislamu Sheikh Hashim Mbonde fidia ya shilingi milioni 250. Sheikh Mbonde amefungua maombi Mahakama Kuu dhidi ya Tip Top na Babu Tale akiomba mahakama hiyo iamuru Babu Tale akamatwe na afungwe kwa kushindwa kumlipa fidia hiyo. Wakili wa Sheikh Mbonde Loveness Ngowi amelieleza Mwananchi leo Jumatatu Novemba 13, 23 kuwa maombi hayo yamesikilizwa na Jaji Wilbert Chuma Novemba 6 na kwamba sasa amepanga kutoa uamuzi Ijumaa Novemba 17, 2023. Anasema hata hivyo, wakili wa Babu Tale alikuwepo siku ya usikilizwaji wa maombi hayo ya Shehe Mbonde hana hakika na kampuni kama uamuzi wa shauri hilo umepangwa lini. Mwaka 2013 Sheikh Mbonde alifungua kesi ya madai dhidi ya kampuni hiyo Tip Top akidai imlipe fidia ya shilingi milioni 750 kwa kosa la ukiukwaji wa haki miliki kwa kutumia mahubiri yake kibiashara bila ridhaa yake, kinyume cha sheria na haki miliki ya haki shiriki. Yes. Hiyo ni kesi ambayo nafikiri ni ya siku nyingi sana inamkabili Babu Tale, mbunge wa Morogoro Mashariki, na Ijumaa hatima itakwenda kujulikana. Tutakuletea update zote, nini ambacho kinakwenda kufanyika ama nini ambacho kimeafikiwa na mahakama, ili kusudi uweze kufahamu pia kuhusiana na hiyo na hicho kinachoendelea huko mahakamani kuhusiana na Babu Tale ambaye pia ni meneja wa Diamond Platnumz. Bwana, endelea kutusupport, endelea kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi kutoka hapa. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa.